The Lord. Unaweza ukainua sauti yako ukamwambia Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa uzima. Mwambie Yesu asante kwa neema. Nimwone mtu mmoja ambaye anaingia malangoni mwa Bwana akiwa na sifa ndani ya moyo wake. You shall enter his court with thanksgiving and sacrifice. And tell Jesus you are worthy to be worshipped. You are the reason for my life. You are the reason for me to be here today. You are the reason for me to live today. Punguza kidogo mziki. Ramasikayana. Ekosakatara mama mama. Henda ramasikayana. I want to hear your voice, church. Nataka nisikie sauti yenu mkimwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chenu. Nataka niinue sauti za watakatifu zinazoinuliwa mahali hapa. Usizuie sauti yako kumwabudu Bwana mchana wa leo. Inua tu sauti yako. Sema kama Daudi, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wangu usogee. Ramasika yanda rabababa. Endo robo sakata rababa. Just worship him because he's worthy to be worshipped. He is worthy to be praised in this place. When we give him praise, his presence comes down. His power comes down. The anointing comes down. The glory comes down. You are worshiped to be worshipped. Ramasika yanda rarara. Enda ramaseketerebosa yanda rarara. Thank you, Jesus. Umeweka wimbo kinywani mwangu ili niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu. Unaweza kumwambia Bwana maneno haya tu bila mic. Nataka kanisa tumwambie Yesu. Sauti za watakatifu. Mwangu, sauti za watakatifu. Niimbe arabasika yada. Ekosakataramasayada. Endaраmasikaterebosa yada. Unaweza ukamwambia zaidi ya hapo Yesu. Na kuabudu. Paza sauti yako mwambie Yesu. Kanisa, sema umeweka wimbo.
Weka
Sema umeweka wimbo.
kinywani mwangu
Acha kwenye vinywa vya watoto wachanga umeweka. Ramasa ya darabose keterebose. Umeniumba. Mwambie Yesu umeniumba.
umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu
You have created me to worship you, Lord. I worship you. I worship you. I worship. Wewe nini? Wewe nini? Kanisa sema.
ama
Ambaye sitaki maiki. Yes. Paza sauti yako juu kabisa. Ora basaya na ra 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 ra. Sioni chako nisi. Mwambie. Inua mikono yako mwambie. Anataka asikie. We rabasaya da ra ra. Mwambie tena wewe ni niko. Paza sauti yako juu kabisa. Mwambie ni wewe unayeshika maisha yao, unayeondoa huzuni zao, unayeondoa machozi yao. E Bwana, e Bwana. Haleluya. Kuna kitu Mungu anakisikia mahali hapa. Mwambie wewe ni niko. Musa alisema nikienda kwa Farao niseme wewe ni nani? Here I am who I am. Forever you are the King of Kings. Forever you are the Lord of Lords. Sioni cha kunisikiza moyo wangu badala yako kuabudu. Hebu mwangalie tu Yesu. Mwambie tena hayo maneno. Wewe ni. Naona kuna mtu Mungu anamkumbatia. Naona kuna mtu Mungu anamkumbatia. Unapomwambia maneno, anainua maisha yako, anainua moyo wako, anainua mawazo yako. Mwambie Yesu, sioni badala yako kuabudu. Kasaka. Tumwambie tena wewe ni niko. Mziki weke chini kidogo. Ambaye Paza sauti yako kabisa. Milele. Sisikii sauti ya mtu mmoja mahali hapa. Ndicho nachosikia ndani, Roho Mtakatifu anataka asikie sauti zetu. Huna badala ya kuabudu. When there is something that is coming to touch your life, Roho Mtakatifu anashuka na kuna watu mafuta ya manukato yanamiminika kwenye mioyo yao. Wakati unafanya ukiwa unamaanisha, ukisikia kulala chini lala, ukisikia kupiga mayowe piga, mwambie Yesu, nataka manukato yako iniguse, nataka hii manukato nayoisema iaguse maisha yangu, iguse maumivu yangu, iguse machozi yangu. Repasakatarama endaramasikata rekoseketeremasa endaramamamama ekosikata remasakayana. Tell Jesus, touch me, touch me, touch me, touch me once again, touch me once again, touch me once again. I am ready. I am ready. I want your touching. I want your grace. I want your power. I want your healing. I want your grace. I need your glory. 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 You are worthy. You are worthy. You are worthy. Ramasayadadada. There is a grace of God in this place. God is touching somebody tonight. Bwana anagusa maisha ya mtu mmoja. Bwana anagusa maisha ya mtu mmoja. Oh. Oh. Inua tu mikono yako juu, mwambie Yesu, wewe ni mwema. You are worthy to be worshipped, Lord. You are faithful. You are faithful. You are faithful. You are faithful. Raise up your hands and say, Jesus, you are faithful to me. You have protected my life. You have guided my family. You have given me grace. You have given me peace. You have given me joy. You have given me love. I just feel to worship you tonight. Nasikia tu nikuabudu kwa sababu ya pendo lako. Pendo lako limenikumbatia. Pendo lako limenibeba. Pendo lako limenishikilia. Niko hivi kwa sababu ya upendo wako. Kibali chako kiko juu yangu. Umenipaka mafuta mabichi kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. Umenipaka mafuta mabichi. Wacha nimwambie Yesu, weka ushangae. Unaweza ukamwambia umenipaka mafuta mabichi kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. You have anointed me with a new oil. You have anointed my life. You have protected my life. You have guided my life. You have secured my life. Just tell him. Thank you, Jesus. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya amani yangu. You are worthy to be praised. You are worthy, oh. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Wewe ni sababu ya amani yangu. You are worthy to be praised. You are worthy, oh. Wewe ni sababu ya furaha yangu. Wewe ni sababu ya watoto wangu. Unastahili sifa. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya kanisa letu. Wewe ni sababu ya maisha yetu. Nataka utafakari tu maneno haya. Nataka utafakari tu maneno haya. Nataka utafakari tu maneno haya. Oh, wewe ni sababu ya kuamka kwangu. Wewe ni sababu ya kuishi kwangu. Unastahili sifa. Unastahili Yesu. Wewe ni sababu ya ndoa yangu. Wewe ni sababu ya watoto wangu. Unastahili sifa. Mwambie tu Bwana kama unaweza kumwambia. Usinyamaze, mwambie Yesu.
Wewe ni sababu ya amani yangu. Wewe ni sababu ya furaha yangu. Unastahili sifa. Unaweza usielewe. Unaweza usielewe. Aya, wewe ni sababu ya nguvu zangu. Wewe ni sababu ya neema yangu. Unastahili sifa. Unastahili. Wewe ni sababu ya nyumba yetu. Wewe ni sababu ya watoto wangu wote. Unastahili sifa. Unastahili. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Labda umeshaona. Sijaona kama wewe anayeponya namna hii. Sijaona kama wewe anayesamehe namna hii. Sijaona kama wewe anayejali namna hii. Sijaona kama wewe anayetunza namna hii. Sijaona kama wewe anayelipa namna hii. Sijaona kama wewe anayejali namna hii. Hata nilipochoka nilizani nipo peke yangu, lakini nilikuwa nasubiri majira yako ya kudhihirishwa. Wewe Yesu ukakutana na ukaondoa aibu yangu. Leo mimi na ujasiri wa kusema sijaona, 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 sijaona. Nilipopita kwenye bonde lile, wengi walisema nitakufa. Nilipokuwa kwenye dhambi zile, wengi walisema nitaenda jehanamu. Nilipokuwa kwenye kitanda kile cha hospitali, maisha yangu yalifika mwisho. Lakini Yesu, nilipokutana nawe, nimeona nuru yako, nimeona pendo lako, nimeona amani yako, nimeona furaha yako, nimeona nguvu zako. Umeinua pembe yangu, umetukuza jina langu, umenipa utajiri wa mataifa kama neno lako lilivyosema ya kwamba utaleta watu wa makabila mengine wanibariki. Leo umenifanya baraka, umerejesha vilivyoibiwa, umerejesha amani yangu. Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii. Unaweza usielewe. Siku ukikutana na mwenye nguvu utaelewa. Hicho kiti kitakuwa kidogo kwako. Siku ukikutana na mwenye nguvu utakumbuka hata nguo uliovaa. Hutakumbuka hata nywele ulizosuka. Hutakumbuka hata mahali ulipokaa. Usiku wakati tumekaa hapa tunaabudu, Roho Mtakatifu alishuka kwa viwango ambavyo hajawahi kushuka kwenye hili kanisa.
Mungu alituhudumia kwa namna ambayo mimi nilimshangaa. Niliona malaika wamejaa kwenye hii madhabahu wanaachilia moto kwa watu. Roho Mtakatifu alitufungua kwa namna ambayo haijawahi kuelezeka. Kila mtu aliyekuwa hapa alikutana na kitu cha kipekee, mguso wa Mungu peke yake. Na mimi natamani upate hata ule ukoko tu. Wewe ambaye ukuwepo upate hata ule ukoko tu. Wale malaika bado wako hapa, hawajaondoka. Lile wingu bado liko hapa, halijaondoka. Ile neema bado iko hapa, haijaondoka. Ramasika yenderebosa kataramasayana. Endoromosa katerebosayana. Raposa kataramasika yana. Enaramasika yenere baba. Ukisikia kupiga kelele piga, achilia tu, kuna kitu kinaachia. Usizuie, hiyo ni kelele ya ushindi. Remosakata rapaseketerebosayanda manda ramasikata rekoseketerebosayanda manderebosakata rekosakata indaramasikate reposeketerebosayanda. Tunainua mikono yetu Bwana, tunapiga magoti kwako Bwana. Machozi yetu yote ni kwako, furaha zetu zote ni kwako, vilio vyote ni kwako. Sio tunalia kwa sababu ya shida, tunalia kwa sababu tunakupenda. Sio tunalia kwa sababu tuna dhiki, tunalia kwa sababu ya pendo. Pendo lako linatusukuma tulie, pendo lako linatusukuma tukuinulie mikono, pendo lako linatusukuma kukupigia magoti, pendo lako linatusukuma, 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 linatusukuma kukuabudu katika roho, kukuabudu katika roho, kukuabudu katika roho, sio tu kwa midomo, sio tu kwa midomo, sio tu kwa midomo. Enda ramasika yenere mama mama. Nani kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
mwenye nguvu kama zako Bwana,
Nani kama wewe?
mwenye weza kama wako Bwana,
Nani kama wewe?
anayetupenda majira yote na nyakati zote,
Nani kama wewe?
mwenye mamlaka kama yako Bwana,
Nani kama wewe?
anayetukumbuka kwenye unyonge wetu, anayetukumbuka kwenye utumishi wetu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Kwenye jangwa lile nimepita na wewe Bwana,
Nani kama wewe?
kwenye machozi yale hukuniacha niliye peke yangu,
Nani kama wewe?
kwenye nguvu zile nilikuona ukiniongezea,
Nani kama wewe?
ukasema mwanangu njoo kwangu, ninakupenda,
Nani kama wewe?
ninamuabudu kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
wa kuinuliwa mikono yangu kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
wa kusujudiwa ni wewe pekee yako Bwana,
Nani kama wewe?
mwenye nguvu kama zako Bwana.
Nani kama wewe?
Haleluya. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana ukamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema, ni mwaminifu, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali, ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Tumeuona wema wako, tumeziona nguvu zako, tumeona neema yako, tumeona matendo yako makubwa na ya ajabu yakiwa ya ajabu sana kwenye maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Umekuwa na sisi kwa siku hizi tatu, usiku na mchana tumekuwa hapa, usiku tumekuwa hapa mchana. Tumekuona Bwana, tumekuona Bwana, Tumekuona. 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 Nasimama kama kuhani wa hii madhabahu kushukuru kwa kuwa hukutuacha peke yetu. Hukutuacha peke yetu. Kwenye mfungo Mungu nimekuona ukibadilisha historia yangu. Nimekuona. Nimekuona. Nimekuona ukinibadilisha. Nimekuona ukiniponya. Nimekuona ukinitia nguvu. Hata pale ambako nilihisi nimekosa nguvu. Nimekuona. Asante kwa kila nafsi iliyojihudhurisha mahali hapa. Lakini zaidi ya yote asante kwa wale ambao tumekuwa nao kuanzia siku ya Ijumaa, ambao wamekuwa wakifunga na kuomba wakiutafuta uso wako, wakitafuta nguvu zako. Hebu kama ulikuwa kwenye maombi ya mfungo tatu kavu, uje upige magoti hapa mbele. Kuna kitu naona kinaachiliwa. Mimi sio mhubiri wa leo, ila naona kuna kitu kinaachiliwa. Kuna kitu kinaachiliwa. Njoo tu upige magoti kama ulikuwa kwenye mfungo huu, maombi haya, umekuja Ijumaa, umekuja jana. Ulikuja tu hata kama ni siku moja, lakini ulikuja hapa kanisani. Just come here. Rama sika yandara baba baba baba. Ekoseketerema, inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Rima sakatara baba. Inua tu mikono yako juu. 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 Mwambie Yesu, I am here because I need your touch. I know I was praying. I was praying. I wasn't playing. Najua Mungu ametuhudumia sana kama yeye. Amehudumia watu binafsi binafsi sana, lakini nasimama kama nabii wa hii madhabahu. Nasimama kama kuhani wa hii madhabahu kumimina ile mafuta, kwa kuwa mlisikia sauti ya Mungu na kuitii kwa uaminifu. Hamkuona ni mwanadamu ameongea mkasema hii ni sauti ya Mungu kwa ajili ya kanisa, kwamba tuingie kwenye mfungo, na mkasikia kile ambacho Mungu amesema na mtumishi wake na mkafunga. Hamjawahi kuona Mungu akiwashangaza. Hamjawahi kuona Mungu akiwashangaza. Ninasimama kwenye hii madhabahu, chochote mlichoingia nacho kwenye tatu kavu hii, Mungu ambaye ameniita kwenye hii madhabahu akakifanye kwenu. Chochote ambacho ulikuja nacho hapa, chochote ambacho uliingia nacho hapa, chochote ambacho uliingia nacho hapa, chochote. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gumu nisiloliweza wanangu. Kuna neno gumu nisiloliweza. Anasema jana nimeonyesha utukufu wangu hapa, na leo nakwenda kuthibitisha kile ambacho niliwaambia kwenye maisha yenu. Kama ni kibali mnakipokea sawa sawa na Mungu alivyosema. Kama ni supernatural speed mnaipokea sawa sawa na Mungu alivyosema. Kama ni wasaidizi wa hatima mnawapokea sawa sawa na Mungu alivyosema. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna mtu aliyelipa gharama kwa Mungu, Mungu akamwacha. Nataka nikwambie mbele za Mungu hatufanani, hatufanani. Mbele za Mungu hatufanani. Kinachotofautisha ni gharama. Kuna watu wengi wana vitu vikubwa lakini wamekataa kulipa gharama. Kuna watu Mungu amekuwa anawasemesha wafunge lakini wamekataa kulipa gharama. Mandaramasika yendere baba baba. Naona malaika wameshuka kama moto. Naomba yes, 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 yes. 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 Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Naona sauti za Tanzania zinainuka. Sauti za vizazi zinainuka. Mungu anasema, je, kuna jambo gumu nisiloliweza? Is there anything difficult for me to do? Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu hiyo nimekupenda. Kwa kuwa umekubali kutii sauti ya nabii wake, utakula mema ya nchi. Kwa kuwa umekubali kunyenyekea na kuisikia sauti ya madhabahu. Sauti ya madhabahu ni sauti ya Mungu. Sauti ya madhabahu ni sauti ya Mungu. Kwa kuwa umekubali kuacha mambo yako, umekubali kuacha kazi zako, umekubali kuacha chakula, ukaja hapa ukautafuta uso wa Bwana. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna aliyenifuata nikamwacha. Leo nakwenda kuwaonyesha wema wangu. Leo nakwenda kuwaonyesha utajiri wangu. Leo nakwenda kuwaonyesha, nawatambulisha, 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 Ninaondoa aibu, ninaondoa mikwamo, ninaondoa vikwazo, ninaondoa arabasakayanda rabasikaterebosayanda. Mungu aliposema na mimi kwa Bela Tukavui, alisema nenda kawape watoto wangu vitu vitatu. Cha kwanza, nenda kawape kibali. Akaniambia kibali kinasaidia mioyo ya watu inafunguka kwa ajili ya kukutendea mema, kwa ajili ya kukufanyia fadhila, kwa ajili ya kukutambulisha. Kibali kinakutambulisha ndani ya mioyo ya watu. Mungu akasema kuna watu nataka niwatambulishe mahali ambako hakuna aliyowatambulisha. Nataka niwatangaze mahali ambako hakuna aliyowatangaza. Akaniambia Lightness tatu kavu hii, kaachilie hiyo roho ya kibali. Na kwa kuwa mmekaa hapa, Ijumaa mkakaa hapa, Jumamosi mmekaa hapa, leo mmeamkia hapa, ninasimama kama nabii wa Bwana. Mungu amenitia mafuta kwenye hii madhabahu, na nina ujasiri ya kwamba hili ni jeshi ambalo Mungu amenikabidhi. Haliwezi kushindwa, haliwezi kuzuiliwa, haliwezi kukalishwa. Pokea kibali, pokea kibali, pokea hicho kibali, pokea hicho kibali, pokea. Mandaramasika, pokea. Sikiliza, pokea rafiki yangu, ni chako, ni chako. Sijui ulikuwa unataka kibali cha kitu gani. Inawezekana kila mahali ukienda unakataliwa. Inawezekana kila kitu kimeonekana hakifai, lakini kuna roho inaitwa ni roho ya kibali. Ikishuka ndani ya mtu hiyo roho, hakuna atakayekataa, hata kama ataipenda sura yako, lakini kibali kitafanya akupende. Hata kama atapenda kabila lako, lakini kibali kitafanya upendeke. Utakapotokea popote, ni kibali kitaonekana. Mungu anasema utatembea mwenyewe. Anasema roho ya kibali iko juu yako, kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umesimama kwenye hii madhabahu kwa uaminifu, na umesikiliza instructions za madhabahu, na ukufanya moyo wako kuwa mgumu, na ulionyesha kiu ya kuendelea kutaka kujazwa na Bwana. Na ramasika yana natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Naona roho ya kibali. Roho ya pili ni roho ya supernatural speed. Speed ya kimungu, ile ambayo ilimshukia Eliya wakati alipoona mvua inataka kuja, akamwambia mfalme Ahabu, panda juu ya farasi wako uende. Ahabu akaondoka na farasi. Tunaambiwa mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akajikaza viuno vyake, akaanza kwenda kwa miguu na akampita aliyekuwa na farasi, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mtu huyo. Na sasa hivi kwenye hii madhabahu na uona mkono wa Bwana unakuwa juu yako kwa sababu ya maombi haya, kwa sababu ya roho hii, na unajikaza viuno vyako, hatua zako zinaongezeka. Mungu anakuvalisha viatu. Mungu anakuvalisha viatu. Naona watu mnavalishwa viatu. Supernatural speed inasaidia. Mungu anatumia vitu vile vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa vikupeleke kwenye hatima yako, lakini anaviongezea mwendo, anaviongezea spidi, anaviongezea mwendo. Kile kitu ambacho ulitakiwa kukifanya kwa miaka 5 unakifanya kwa miezi 5. Cha mwaka mmoja unakifanya kwa mwezi mmoja. Cha mwezi mmoja unakifanya kwa siku moja. That is the God that we serve. Receive supernatural speed. Utawapita waliokuacha hapo. Kweli ulikuwa unaona wamekuacha. Kweli ulikuwa unaona wamekuacha. Naona kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho anakimbia, anakimbia mbio, anakimbia mbio. Anasema msinipunguzie mwendo. This is my season. Naingia mwezi wa 7. Mungu aliniambia kawavushe watoto wangu mwezi wa 6. Waingize nusu mwaka ya mwezi wa 7 with supernatural. And I am standing in this altar. Karamasikata. Remaseketere baba baba. Enda ramasikata. Rekosakata ramamama. Enda ramasiko yendere baba baba. Repasakata. Bwana naombea hata wale waliokuwa online ambao tulikuwa na ibada za live hapa, Zaidi ya watu 2000 tulikuwa nao kwenye mfungo, na Yesu umewahudumia. Ninasema kwenye hii madhabahu, chochote alichokuwa na kiomba, chochote alichokituma kama mahitaji, popote walipo Marekani, wale walioko Malaysia, wale walioko Kenya, wale walioko Kongo, wale walioko Tanzania, ambao tuliungana nao kwenye ibada hizi za tatu kavu, rapasakataramasika huyu malaika anaenda, huyu malaika anaenda Dar es Salaam, anaenda kule Dodoma, anaenda kule Mombasa, anaenda kule Nairobi Kenya, anaenda Marekani, anaenda Italy, anaenda Canada, anaenda Malaysia, anawafungua kwenye vifungo. Unawafungua. Unaona mahitaji waliotuma, unaona mahitaji waliotuma. Yesu, Yesu ni wewe unaweza ukafanya kupitia madhabahu na kwenda kuwapa shuhuda, kupitia madhabahu na kuwatengenezea shuhuda. Unaona mahitaji waliotuma, muda waliotumia kukaa online kila siku masaa 4, Yesu ulikuwa unawaona, unaenda kufanya, kwa kuwa hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Yesu, nikitoka hapa nataka nikutane na shuhuda. Nataka nikutane na shuhuda. Nataka nikutane na shuhuda. Watu waliokuwa hawana mitaji wape mitaji. Watu waliokuwa hawana ndoa wape ndoa. Watu waliokuwa wagonjwa wapone. Watu waliokuwa kwenye magereza ya dhambi wafunguliwe. Supernatural speed. Kuna watu mtafunguliwa milango ya nchi mahali hapa. Kuna watu mtafunguliwa milango ya nchi. Sio kwa sababu umesoma, sio kwa sababu unajua Kiingereza, sio kwa sababu ya yote. Supernatural speed. Naona watu wanakusanya vitu vyao vilivyocheleweshwa. Naona watu wanakusanya wanakimbia. Naona ile aliyekuwa ameshikilia miguu yako na spirit of delay inakatika, hiyo kamba ya kucheleweshwa, hiyo kamba ya kucheleweshwa. Sijui naongea na nani. Kuna mtu anasikia miguu yake inawaka moto. Ramasika yendere baba baba. Receive this living sacrifice I am your worship. Accept this living sacrifice I am. Ulioitoa nimesema Mungu pokea hii dhabihu inayoishi, kwa sababu wewe ni ibada. Ulikubali Mungu aufanye mwili wako kuwa ibada. Ulikubali Mungu aufanye mwili wako kuwa ibada. Kwa hizi siku tatu ulikubali Roho Mtakatifu aufanye mwili wako kuwa ibada. Receive this living sacrifice I am your worship. Accept this living sacrifice I am your worship. Cha tatu ni wasaidizi wa hatima. Wale wasaidizi wa hatima niliokufundisha nikwambia kuna wa moja kwa moja ambao ukikutana nao majibu yako yanakuwa yameisha. Hauhitaji mtu wa katikati kupita. Kama ulikuwa unataka kazi, ukikutana naye kazi unapata. Kama ulikuwa unataka ndoa, ukikutana naye ndoa unapata. Kama ulikuwa unataka chochote, haupiti katikati, au wasaidizi wanakuja. Wapokee kwa mikono yako. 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 Wasaidizi wa hatima wa moja kwa moja. Wasaidizi wa hatima wanaokuunganisha na watu watakaoenda kukusemea mahali ambako huwezi kujisemea, watakaoenda kukutetea mahali ambako huwezi kujitetea, watakaoenda kukuonyesha mahali ambapo macho yako hayasingeweza kupaona. Kuna hao wasaidizi wa hatima wanakuja na majibu ya maombi yako. Chochote unachokitaka Mungu amekiweka kwenye mkono wa mtu. Hakiko mbinguni, kipo duniani kwa mtu. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Na ninasimama kama nabii wa hii madhabahu, ninawasemesha hao wasaidizi wa hatima, wasaidizi wa moja kwa moja, wasaidizi waunganishi, wasaidizi watakaobeba mizigo, wabeba mizigo tuliowazungumzia hapa.
Naona watakuja, watakuambia machozi yako ni machozi yangu, furaha yako ni furaha yangu, mzigo wako ni mzigo wangu, kilio chako ni kilio changu. Niko tayari kuvaa viatu unavyovaa, tusukume hili jambo pamoja, nikusaidie upate wepesi. Hao watu wanakuja, wanakuja kwa kuwa tumewaomba hapa, wanakuja, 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 wanakuja. Nasikia Roho Mtakatifu anasema nikwambie, wanakuja wabeba mizigo. Kuna saa unafika mahali unalemewa, unatembea unachoka. Kuna mtu atakwambia huo mzigo mbona anaweza kukusaidia, mbona nikibeba na wewe utasikia wepesi. Ramasika yanda rabababababa reposakata. Roho Mtakatifu, tunajua siku ya jana ulitudumia, uliagusa maisha yetu kwa namna ya kipekee, na leo nayatia muhuri yale mambo ambayo uliyasema. Hayatakuwa ya bure ya maneno. Imba tu hiyo chorus, hayatakuwa ya bure. Hayatakuwa haya maombi yangu bure. Sema maombi yangu ya maombi
Yangu.
Sema tena, hayatakuwa ya bure. Hayatakuwa ya bure ya
Maombi.
Ukiweza kuinua mikono yako juu, inua, mwambie hayatakuwa ya bure ya maombi yangu, hayatakuwa ya bure. Mfungo wangu hautakuwa bure. Nakuja hapa na ushuhuda, huo mfungo wangu hautakuwa bure. Ya maombi yangu, neno lako sulijua tu pena Roho wako. Inua tu mikono yako juu, kuna kitu kinaanguka. Hayatakuwa ya bure ya maombi. Inua tu mikono yako juu. Nasikia Roho Mtakatifu anasema tuseme neno lako Roho wako hayatakuwa ya bure ya maombi yangu. Hata sasa, hata sasa wataka watakatifu wako. Nawe wauliza sera. Watu wanashindwa kulipa gharama. Aliyepo hata sasa wao wataka watakatifu wako. Hata sasa wataka watakatifu wako. Hey, hey. Nawe wauliza se. Naona moto unawaka kwenye hili jengo. Naona moto unawaka kwenye hili jengo. Mpaka mlioko kwenye viti. Mpaka mlioko kwenye viti. Mpaka mlioko kwenye viti. Sasa kaeni msume
Fundishe vijana.
fundishe vijana. Rapasika ya narara. Nitayari Bwana wangu nisume mimi.
Mimi hapa.
Nisume na mimi Bwana kama ulivyosumwa.
Samana dhambi kusubia ekosakayana ni wahubiri wako.
Sana.
Naona moto unapita, naona moto unapita. Rapa seketere mosaya la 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 la. Wokovu wako Bwana liyetufia. Unajua kwa nini nimeimba wimbo? Moja ya sababu zinazomsukuma mtu afunge sio kwa sababu ana mahitaji, ni kwa sababu anataka Mungu amtengeneze, aweze kumfinyanga na kumvunjavunja na kumfanya kile anataka. Moja ya vitu ambavyo ni jaribu kubwa la mwanadamu ni mwili. Jana tulijifunza tukasema siku zote mwili unatamani ukishindana na roho, wala hizi mbili hazijawahi kushinda. Mfungo sio kwa sababu ya vitu ambavyo tunaviomba, bali sababu kubwa ya kufunga ni ili kuusulubisha mwili wetu. Biblia inasema na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili wao. Unaposulubisha mwili wako kwa kufunga na kuomba, unampa Mungu nafasi ya kuua tabia za asili. Unampa Mungu nafasi ya kusema kwa lugha ambayo unaweza ukamwelewa ni yeye anasema. Unampa Mungu nafasi ya kuinvest vitu ambavyo asingeweza kuinvest ukiwa unakula na ukiwa kwenye mihangaiko. Mandaramasika yendere baba reposakatara mama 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 remasaka yandarararara. Nasikia moto unawaka, nataka kuacha, nasikia moto unawaka mpaka kwenye viti. Kuna watu mnahudumiwa. Kuna watu mnahudumiwa hata kwenye viti. Kuna watu mnahudumiwa hata kwenye viti. Wewe jitoe tu, jiweke pembeni tu. Ukae hapo wa kushangaa wakati umekuja ibadani. Ibada ni yako na Mungu, sio yako na mtu. Rama sika, naona malaika wamejaa kwenye viti. Wamejaa wanapita, lakini kwa aliyefungua tu moyo, kwa aliyefungua tu moyo, kwa aliyefungua tu moyo, kwa aliyefungua tu moyo, kwa aliyefungua tu moyo. Kuna wengine naona mlikuwa mnataka kufunga, lakini adui alishawafunga kwa hicho kifungo. Mkifunga mnashindwa, kwa sababu adui anataka mwili wako uwe na nguvu kuliko roho yako. Anza kumwambia Bwana, vunja hichi kitu kinachonishikilia, kinachonizuia maombi, kinachonizuia kufunga. Nilizaliwa uchi, nitaondoka uchi. Mimi ni roho, ninakaa ndani ya mwili. Yesu alisema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kwa nini saa zote mwili wangu unakuwa unanishawishi? Mwili wangu unakuwa unanishawishi. Ramasika yanda remoseketerebosikata mandara baba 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 baba. Jesus, Jesus, Jesus. Nifanye kama wewe unaweza ukaimba wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe,
Mungu wangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mwambie Mungu wangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mwambie Bwana.
Mungu wangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
Kila mtu abudu, sio walioko hapa mbele. Kila mmoja abudu kama umekuja ibadani. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
nataka ufurahi, nataka nikushangaze, nataka ucheke, nikufanyie ibada. Yesu nataka ufurahi, Yesu nataka nikushangaze, Yesu nataka ucheke, nikufanyie ibada, nakufanyia ibada. Mwambie nakufanyia,
Nakufanyia ibada.
Baba nakufanyia Mikono yako mwambie,
Nakufanyia ibada.
Kile ambacho baba yangu hakukupa, mimi nakupa kwenye ibada.
Fanyia ibada.
Mwili wangu, roho yangu ni ibada.
Nakufanyia ibada.
Umetenda mema maishani mwangu, pokea ibada.
Fanyia
Haleluya. Mikono yangu inakutukuza, Mfalme wa wafalme. Mahali